Hii ndio hoja kubwa wanaokuwa wanaileta na nini na nini. Hapa ni nafi. Utamuona utafikiria kwamba nani, lakini anamkanusha hijabu mara. Kuna wengine wanadai kwamba watu wanasema tusome dini tu, tusisome elimu nyingine, wanatutia dawa, wanatutia doa. Kwa nini wanatutia doa? Hapo tunaposema jamani watoto waende madrasa. Wanasema kwamba tusome dini tu, kwani sote tutakuwa mashehe. Hivyo ndio mlivyoambiwa. Mifano wanaoitoa, sijui mama zetu hospitali wanaenda kudhalilishwa. Hivyo tukisema kwamba kila elimu inafaa kusomwa ni sahihi?
Si sahihi.
Tupatie ni hoja kama si sahihi.
Sahihi. Sasa kuna elimu nyingine za kishirikina, kuna elimu nyingine za kishirikina.
Na lakini ni elimu. Tumeelewana? Ni ya kishirikina lakini ni elimu. Haya, kanuni je?
Pia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo ni ya kishirikina?
Sizo ambazo zinaenda kinyume na kanuni zetu za dini yetu.
Dini yetu haina kanuni na sharia. Umesema inaenda kinyume na kanuni ya dini yetu. Dini yetu haina nini?
Kanuni, sheria.
Kanuni. Ina nini? Sheria. Tumeelewana? Kanuni sio vitu vya kusoma. Mtu anasoma kanuni ili nini? Anasoma kanuni ili aende awe hakimu bighairi ma anzala Allah. Sijui kama tupo pamoja. Kwa nini asiende akasoma nini tibi? Tumeelewana? Tukafaidika naye moja moja kwa moja.
Kidogo ukisema hapo, kama tuseme kanuni unaisoma, lakini pengine kwa kuandaa hoja ujue labda pengine
Naam. Bas, huko ndio nilikuwa nataka tuende. Lakini simamisha dalili. Nisikudanganye ma. Mimi nimesoma kanuni. Na kimakusudi nimesoma kwa ajili ya hilo ulilolizungumza. Na siwezi kupeleka vyeti vyangu pahala kwamba nataka ajira ya nini? Ya kanuni. Sababu nitajikuta nini? Tahkimu bighairi maanzala. Mimi nimeisoma kwa nini? Hudhaifa amesema kule, kana nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa ana kuntu asaluhu an sharri makhafata ayudrikani. Ndiye anazungumza hivi. Watu enzi zetu sisi maswahaba wakimuuliza Rasuli, mtu anayeuliza anauliza pepo ipoje? Mtu anayeuliza nitapata pepo vipi? Tumeelewana? Anasema mimi nilikuwa nauliza mambo ya shari shari mpaka watu wananishangaa, huyu vipi? Lakini kwa nini? Makhafata ayudrikani, naogopa. Tumeelewana? Nikaja nikajikuta nimeingia kwenye shari, sababu nitakuwa sijui. Ndio maana tukapitia hizo kanuni. Lakini sio kwamba tuende unajua. Lakini ni wangapi katika wanafunzi wa kanuni, tumeelewana, waliokwenda kusoma ili wawe wenye kusimamisha hoja ubaya wa nini? Wa kanuni. Ni wangapi? Ninayo semina ya masaa zaidi ya 5. Unwani yake, kwa nini nisihukumiwe na nini? Na kanuni. Ndio unwani yake. Unapewa dalili kitu baada ya kimoja na unapewa mifano iliyo hai. Ni kutucheza tu, wanatucheza shere ati kanuni ati kanuni. Watu wanakubaliana jambo. Baada ya kukubaliana jambo leo, wanajamii, haya liende litekelezwe baada ya siku 7. Litapokwenda kutekelezwa baada ya siku 7, wakiona kwamba jambo lenyewe limeenda kinyume na nini na walivyotarajia, tunaelewana, wanadai kubadilisha. Unaona? Ni shere wanatucheza. Au hamjapatapo kusikia watu wanasema hamna kitu hicho, tutarejea tena. Hamkuwahi kusikia?
Tokeza kila mwaka duniani kote. Kwa hiyo wanahujumu uhuru wa mwanadamu aliyompatia Mola wake, aliyompatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanauhujumu. Kwa nini? Kwa hoja ati kanuni. Wewe upo huru kufanya lolote madamu hukumdhuru mtu. Lakini mtu anakuona umevaa hijabu yako, anakereka. Unaanza kupigwa barabarani. Mnajua kwamba Ulaya wanapigwa wanawake sasa hivi. Sikueleze nikabu. Huu mtandio tu. Tumeelewana? Ajili ya ile video mlioiona juzi. Ile video mlioiona juzi, wanawake wanapigwa kweli kweli vibaya sana. Na vijana mitaani. Na hakuna kanuni ilimhukumu hata huyu. Sababu hao wasimamizi wa kanuni zenyewe ndio waliodai kwamba Uislamu lazima upotee. Au hamjamsikia yule mgombea wa Marekani? Akipita tu, tunaelewana? Muislamu hamna kuingia ardhi ya nani? Ya Marekani. Sasa tunajiuliza hao walioko leo atawapeleka wapi? Sijui kama tupo pamoja. Na nchi ni nchi yao. Sio kwamba mtu kahamia mzungu hasa mzaliwa wa pale, sio kwamba kahamia mzungu zungu Muislamu atamfukuza nchini kwake. Sio kila elimu ndio ya kusoma. Leo hii kuna faculty specialization ya sex. Watu wanasoma sasa hivi nani Australia. Akimaliza form 6 anachagua kama unavyochagua, naenda kusoma sharia, mwingine anaenda kusoma nini? Medicine, mwingine anaenda kusoma nini? Engineering, naye anachagua nini? Sex. Anaenda kusoma degree ya sex. Ili iwe nini?
Fanya ufisadi fil ardhi, afanya ufisadi fil ardhi.
Ma? Ndio hivyo. Lakini watu wanasema, jamaa wanasema tusisome elimu nyingine. Nani kakuambia kwamba kila elimu isomwe na hii ya sex tena watu wasome? Ulianza kidogo kidogo kwamba sex elimu ya nini? Ya kujamiana maskulini Ulaya. Baada ya kuwa sasa hivi wamefungua nini? Kitivo hasa, kitivo. Tulikuwa tunazungumzia wakia. Tupo katika pointi nyingine, tunaingia katika wudhu. Wudhu nani ataielezea jamani? Wao watafanya lile na sisi tutafanya jengine. Haina haja ya watu kuandikana magazetini.
Wapi?
Wudhu, nani ataielezea wudhu? Katika usus ya tarbia, wudhu ni muhimu. Yaani unavyomuelekeza mtoto uhakikishe kwamba mtoto amekuelewa hasa ulichofanya nini, ulichokusudia. Isije ikawa wamueleza mtoto akaelewa vyengine, wewe ukadhani tu, wa inna dhana la yughni min alhaqi shay'a, ukadhani kwamba amekuelewa ulivyokusudia, ukaondoka. Mtapokwenda kukutana akatekeleza alivyoelewa yeye. Tumeelewana? Ukaanza kufanya nini? Kumlaumu. Kumbe maskini ulivyokuwa unamueleza kaelewa vyengine. Yusuf panga vitabu na Juma. Yusuf panga vitabu na Juma. Kumbe kakusikia kwamba Yusuf Hilo panga ni la Juma. Akafikiria siyo Juma wa ndani kwao, bali ni Juma jirani wa nyumba ya tatu. Kachukua panga kampelekea nani? Juma. Kumbe Juma mwenyewe ni muhuni mlaunga. Amechukua panga akaenda kaliuza, akatumia nini? Pesa. Ukaja ukafikiri, unarudi huko umetoka kusomesha, umechoka, ukaona da, nende nitizame mwanangu vipi alivyopanga library yangu. Unakuta mapanga yote yanayochanjiwa kuni, Yusufu kampelekea nani? Juma Mlaunga. Sababu kuna siku Juma Mlaunga aliwahi kuja hapa kutuchanjia nini? Kuni. Yale mapanga yawezekana aliyasahau, nimpelekee kabisa. Tumeelewana? Ukashangaa vitabu vipo hapo hapo, unahamaki unahamaki, hamna adabu, hamna adabu. Ukaishia hapo. Nitafanya mwenyewe, msifanye sana, nitafanya mwenyewe. Kaenda jikoni ukafanya yako. Baada ya muda, ngoja nichemshe maji. Ukaanza kutafuta panga, uchanje kuni mbili tatu za kuchomea nini maji. Panga halipo. Na la pili na la tatu. Ehe, Yusuf anakuja. Mapanga hapo wapi? Nimempelekea Juma ma. Ukahamaki. Mambo hayaendi hivyo. Kwa hiyo uhakikishe kwamba unavyomuelekeza mtoto, hakikisha amefahamu ulichofanya nini, ulichokusudia. Tunaingia katika pointi nyingine, ajami baina thabat wal muruna. Jami baina thabat wal muruna, hapa ndio tunakufeli. Ajami baina thabat wal muruna min usus alislamia, jami baina thabat wal muruna ina njia mbili tutazielezea. Kwanza kilugha, sababu yote haya tunayoandika ni istilahan, tumeelewana? Kilugha nikiuliza nani kaelewa, na maana nauliza maana ya kilugha. Jame baina muruna wa thabat. Nani kaelewa nini? Athabat ina maana jambo lisilobadilika. Tumeelewana? Lipo thabit. Muruna kinyume chake, jambo lenye kukubali kubadilika, kukunjika. Tizameni hapa. Tukifanya hivi itakatika sababu hamna muruna. Tumeelewana? Lakini tukifanya hivi, tizameni. Tukifanya hivi, tumeona hii ndio muruna. Si tumepeleka hapa hivi. Mara hii tunaweza tukapeleka wapi? Tumeelewana? Mara hii tunaweza tukafanya hivi. Hiyo ndio nini? Muruna. Tumeelewana? Ndio muruna. Sasa baina thabati wal muruna kivipi? Thabati la ahdaf, kwamba malengo ya tarbia tunayaelewa ni yale yale, hayabadiliki tokea dunia ifanye nini mpaka Mwenyezi Mungu yarithul ardh wa man alaiha. Malengo yatakuwa ni yale yale yale. Pameeleweka hiyo thabati. Muruna ni nini katika wasaili? Muruna ni katika wasaili. Katika wasaili kivipi? Nani atatuelezea jamani? Nyie ni walimu, fanya mengine, nyie mtaendesha harakati za malezi. Tunataka kuasisi chuo cha malezi kumwandaa mwanamke.
Hivyo tutapomwandaa mwanamke baina yenu nyinyi kina mama na sisi wanaume, nani bora kumwandaa mwanamke?
Mama, mwanamke.
Eh? Sababu tunataka kukuandaeni halafu mkabidhiwe majukumu. Usulu tarbia hii ndio maana tukaisoma. Tukija tutasoma vipi kutengeneza mtaala. Nyinyi ndio mtautengeneza huu mtaala, tutafanya nini? Tutausomesha kwa kina mama. Nyinyi wenyewe tutakuelekezeni vipi utatengenezwa. Halafu tutakupatieni kazi, wewe kafanye basi hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Mvilete, mkivileta tunakusikilizeni, mnavichanganya, tunavifunga pahala pamoja, watu waingie madarasani wasomeshe. Mtakuwa tayari inshallah. Tulikuwa tunazungumzia nini?
Muruna.
Muruna. Muruna fil wasail. Nani ataelezea? Haya basi nielezee. Wasail, tizameni Rasuli enzi zake. Tumeelewana? Kiteknolojia zilikuwa hazikuendelea. Tumeelewana? Ingawa kulikuwa wajenzi wenye kujenga kama ghorofa walikuwepo enzi hizo na kabla ya Rasuli. Lakini kuna baadhi ya mambo mengine kiteknolojia yalikuwa hayakuendelea.
Endelea.
Mfano umeme. Mfano nini? Umeme. Kwa hiyo kumbe umeme ni wasila katika wasila ya nini? Ya tarbia. Tumeelewana? Nani atatusaidia kivipi umeme utakuwa ni wasila ya tarbia?
Kuleta maendeleo,
Kivipi? Urakizi kwenye tarbia, sio kwenye idara. Sababu swali jawabu lako hilo ni la idara.
yaani uhakikishe kwamba mtu umemkuza kielimu, kimwili na kiuchumi vile vile.
Lakini kiumeme, umeme kivipi?
Yaani umeme unaweza kusaidia hata katika zile kazi za nyumbani, katika pengine matayarisho ya vyakula, anaweza kala mapema, ukapata kufanya kazi yako katika kumsomesha mapema, kumwandaa katika
Kitu kama hicho. Sasa tuhame nyumbani tuje kwenu hapo GSHC, mtaala wenu baada ya kuutengeneza. Tujalie mnaanzisha GSHC. Nyinyi ndio mtaianzisha, tutuanzisha sisi, tutakuelekezeni tu basi. Mnaingia darasani mnasomesha, sisi tutafanya mambo mengine. Mnaanzisha lakini hapana umeme. Nani atakubali akae aje umsomeshe alifu BTC, hapana umeme, kavaa hijabu? Upande wa pili pale, si mnapaona hapa? Si pana chuo? Pana chuo hapo. Na tuna focus, muombe dua Mwenyezi Mungu atujalie tupapate hapo. Sasa kumbe hao watakuwa jirani, tutakuwa jirani na wao. Nani atakubali asome hapa hapana umeme, atakuwa na jasho? Pale pana nini? Pana umeme, atakaa mtu. Tumeelewana? Kumbe sababu imekuwa nini iliyomkimbiza? Umeme. So tumeelewana? Ndio tukasema muruna fi nini? Fil wasai. Yaani tutumie nyenzo za kisasa katika malezi. Sina ndio maana Bi Amina akasema basi tunamnunulia gemu ya tarbia ya nini? Ya Kiislamu. Tumeelewana jamani? Ndio muruna fil wasai. Lakini thabat fi nini? Fil ahdaf. Malengo ni yale yale. Tunawapeleka watu kwa Allah, lakini njia tofauti. Tumeelewana? Kutumia njia tofauti, lakini huku tunazingatia, andika, lakini huku tunazingatia njia hizi ambazo tunazozitumia zisiwe ni sababu ya kuvunja mipaka ya Allah. Wa tilka hududullah fala takrabua. Muruna fil wasaili imeeleweka. Na wewe utatoa mifano yako mingine, utasherehesha unavyotaka.
Hizo ambazo tulikuwa tunazisoma ni ususi dinia. Tumeelewana? Ususi dinia litarbia. Tumeelewana? Tulipoanza jana tumeanza usus. Hapo ni ususi dinia, andika hapo ususi dinia litarbia. Pale tulipoanza jana. Hapo kwenye usus unaandika tu dinia.
Wapi sasa?
Si mnaona hapo rabania?
Tarbawia.
Mnaiona rabania? Hapo juu ya rabania kuna kichwa cha habari gani? Mlichokweka.
Misingi ya malezi ya.
Andika misingi ya malezi ya kidini. Tunaelewana? Ni misingi ya malezi ya kidini. Tayari? Ma. Kwa hiyo tunaingia katika pointi nyingine, ni hii misingi ya malezi lakini ya kitarehe.
Ustadhi.
Na
Hapa aliposema muruna hii. Kwa hapa zinaingia hata hizi kanuni ambazo tunazipanga alafu zikawa zina kiuka geuka, japokuwa zinaenda sambamba na mwenendo wa dini ya Uislamu.
mama zungumza jambo muhimu, sitaki limpite mtu. Umesema vipi?
Yaani hii muruna hii inaweza kaingia hata zile kanuni ambazo tunazipanga sisi wenyewe.
Tusitumie mstalaha wa kanuni jamani.
Tunazipanga sisi wenyewe kanuni, lakini
Tusitumie mstalaha wa kanuni.
tuseme sheria
Sheria.
Tuseme mwongozo. Sheria zinatoka kwa Allah na tunazifanya sisi ni mwongozo.
mwongozo. Kwa hiyo
Ili kujitofautisha na wale, sababu utaposema kanuni tumeelewana, wale watu wa mukhalafati anaona da, kumbe ukhti naye mwenzangu mimi.
tunapanga sheria ile miongozo.
Tumeelewana? Kumbe hajui kwamba unakusudia nini? Mwongozo. Yeye amefikiria kwamba wewe ni mtu wa nini? Wa tahkimu bighairi ma anzala Allah. Tumeelewana?
Kwa hiyo utatumia ile miongozo ile, lakini haiendi kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunabadilisha nayo inakuwa inaingia katika muruna.
Ndio. Si ndio maana Rasuli akawaambia watu antum adrabi biduniyakum. Tumeelewana jamani? Ni hiyo muruna tufil wasai. Yaani tuchunge wasila yoyote inafaa, lakini isivunje nini?
Sheria ya Allah.
Isivunje sheria ya Allah. Na katika vitu vyenye kuvunja, katika njia za kuvunja sheria ya Allah ni uzushi. Tumeelewana jamani? Watu wakaleta bid'a tu katika nini? Katika dini, katika jamii. Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo baada ya hapo, kwenye baada ya muruna, lakini sijui kama mumeandika sambamba. Tazameni hapa. Hivi ndio nahisi mungeandika. Kama mtakuwa hamjaandika hivyo ni bora. Isije kaonekana kwamba hizo ni pwendi mbili tofauti. Wahakika mambo ni pwendi moja imezaa watoto wawili. Tumeelewana? Hapa nini? Ndio hiyo nini? Jame baina thabat wal muruna, si ndio hii?
Watu wa muruna.
Halafu hapa unakuja thabat. Au vipi? Hapa muruna. Sababu ukifanya hivi anakuonesha kwamba hawa ni watoto wa huyu. Tumeelewana? Kama hukufanya hivi utajikuta zimekuwa pointi ngapi? Tatu. Utapokwenda kusomesha ukasomesha kitu chengine, au utapokwenda kujibu mtihani ukajibu vyengine, kufikiria ni pointi tofauti. Kumbe ni pointi moja ambayo ana watoto.